Pride.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Leo kwenye kona ya mtaa tumetembelea pande za Kiwalani, Gorani huku wanaita Kiwalani minazi mirefu. Kuna tukio ambalo limetokea, inasemekana kuna vijana waliingia kwenye chumba cha dada mmoja na kwenda kuiba, na baada ya kuiba, wakati dada yuko safarini, akapigiwa simu na kuambiwa kwamba chumba chake kimevunjwa na kuchukuliwa baadhi ya mali zake chumbani. Yeye alichosema aliporudi Bongo akamtafuta mtu kwa ajili ya kuweza kutangaza kwamba anasoma ALBADILI, na baada ya kuanza kutangaza siku ya kwanza na ya pili, ndipo siku ya pili asubuhi wakakuta vyombo hivyo baadhi vimerudishwa mlangoni, na siku ya tatu ikasomwa tena, ikapigwa tena kipaza sauti kwamba mali bado zinatakiwa na ALBADILI ipo pale pale. Sasa imekaaje? Vijana hao walioiba wanaitwa kina nani? Wanakaa mtaa gani? Waliorudisha ilikuwaje kuwaje kurudisha hivyo vyombo? Hawakuonekana au wameonekana? Kana mimi kwenye kona ya mtaa ili uweze kuona kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Baadhi ya mashuhuda watazungumza kuhusiana na tukio hili. Nyuma ya kamera anaitwa Mwamba kabisa, mwenye maua yake mjini au bana, anaitwa Juma Kakunda, ndio anasababisha kuonyesha hii picha ambayo imesimama kama hivi. Hii ni Kiwalani minazi mirefu. Kana mimi, hii ni kona ya mtaa. Kijana anayesemekana alitafutwa na kutangaza kwa tangazo hilo kwa kispika mtaani ni huyu hapa Mwamba. Mwamba unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Obedi, ali maarufu ni Kamanda.
Kwa nini Kamanda?
Nilikuwa kamanda wa ulinzi na usalama katika eneo hili takriban miaka 12 nimedumu katika kazi hiyo.
Safi kabisa. Tuna taarifa ya tukio la kuvunjwa na kuibwa mali za mmoja kati ya wapangaji wanaosemekana na kama eneo haya, na wewe ulipewa kazi ya kuweza kutangaza kwamba anasoma ALBADILI baada ya kuibiwa vitu vyake, na inasemekana ulilipwa shilingi 15,000 kila siku, ujira wa shilingi 5,000. Hii imekaaje? Kuna ukweli wowote?
Ni kweli kabisa, ni tukio ambalo lilitokea siku ya tarehe 3. Tarehe 3 waliingia watu wasiojulikana nyumbani kwa Alidi Diwamba, nyuma tu hapo. Walivyoingia wale usiku wakaiba kila kitu ndani. Lakini baada ya kuiba, kwa sababu mwenyewe alikuwa amesafiri, hayupo, alikuwa yuko Singida, ameenda kula Idi. Wale wakaja wakavunja mlango na wakaiba vitu hivyo ambavyo nimesema, kila kitu. Matokeo yake baba mwenye nyumba akampigia simu yule mpangaji, bwana rudi huku, wamevunja chumba chako na wameiba kila kitu. Basi yule binti alivyopokea ile simu akasema nawaonea huruma. Yule baba mwenye nyumba alibidi ashangae, aseme huyu binti nimempigia nifikia bataria, anasema anawaonea huruma. Basi akakaa, baada ya dakika kama 10 akapiga tena simu. Kumbe yeye alikuwa amekaa kikao na ndugu zake, kwa sababu alikuwa yuko nyumbani kwa mama yake na baba yake kule kijijini.
Binti amepigiwa simu na baba mwenye nyumba, na baada ya kupigiwa sio kushangaa kwamba ameibiwa, yeye akasema anawaonea huruma au wezi ambao wamekwenda kuvunja na kuiba chumbani kwake. Na baada ya kukaa na familia yake, na ilikuwaje?
Majibu yaliyotoka kwa yule binti sasa, akasema kwamba tumekaa kikao na familia yangu, wameniambia nirudi huko, lakini huo mlango si uko wazi, acheni wazi hivyo hivyo. Baba usifungwe mlango, uache wazi.
Usifungwe.
Mlango ukawa umewacha wazi na baba mwenye nyumba. Matokeo yake yule binti akasema nakuja huko, ila nikija huko nakuja kutangaza, nimeambiwa nije nitangaze siku 3.
Ameambiwa na wazazi wake aje kutangaza siku tatu anaporudi hapa jijini Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam alitangaza siku tatu, akutangaza, na aliambiwa na wazazi wake aje kutangaza siku tatu za nini?
Alivyofika hapa, akafika eneo la tukio ambao ni nyumbani kwake, nyumbani anapoishi, tukio lilipofanyika. Alivyofika tu akaingia ndani, akatoka, akaja moja kwa moja kwangu. Kaka, kaka, ninaomba kipaza sauti. Nikamwambia kipo. Bei gani kwa siku? Nikamwambia shilingi 5,000 kwa siku 3 15,000. Basi nikamwambia tutangazaje? Akasema tangaza hivi, wale wote waliohusika kuja kuvunja na kuiba mali zangu, nimeambiwa na familia yangu nitangaze siku 3. Kwa hiyo baada ya hapo nirudi tena kule kijijini, nilikuambiwa nije nitangaze siku 3. Nikamwambia sawa, mimi nikalitangaza litangazo.
Akati unaambiwa wewe ukustuka utangaze siku tatu za nini?
Yeye moja kwa moja alisema hii ni ALBADILI. Alisema ni ALBADILI. Kama ni ALBADILI mimi nitangaze ALBADILI siku 3. Mimi nikatangaza.
Na ulivuta mkwanja 15,000.
Nikachukua hela yangu 15,000 ya siku 3.
Siku ya kwanza kutangaza ilikuwaje?
Siku ya kwanza baada ya kutangaza, kweli watu wengi walikuwa na hofu.
Kwamba hii inawezekana ikawa kweli au ikawezekana sio kweli.
Kwala.
Mkwala, ine watu walivyokuwa wanasema mkwala. Siku ya kwanza. Siku ya pili ilivyofika, siku ya pili, watu sasa, yule binti alivyokuwa anaamka nyumbani kwake siku ya pili akakuta furushi la nguo zake zote ziko kwenye mlango wake zimerudishwa.
Siku ya pili maana kwamba ulienda kutangaza afu
Nikarudi siku ya pili yake kuamka siku ya pili baada ya tangazo la pili, watu wakarudisha baadhi ya nguo. Ni nguo zote, sio baadhi, nguo zote zimerudi. Kwa hiyo bado kukawa kuna vitu vingine ambavyo havijarudi. Akaniambia tangazo hili kwa sababu ni siku ya pili na wameanza kurudisha, endelea tena kutangaza mpaka siku ya tatu.
mpaka siku ya tatu.
Kwa hiyo tunaingia tena siku ya tatu. Siku ya tatu binti akapigiwa simu.
Na nani tena?
Akapigiwa simu na watu wazazi wa wale watoto. Wakamwambia bwana, chonde chonde, hebu jaribu kuongeza siku. Yule akawasiliana kule kijijini kwao. Kijijini kwao akamwambia hatuongezi siku. Siku ni zile zile tulizokuwa tumezipanga.
Tatu.
Tatu. Yule binti akawajibu ni siku tatu. Akaambia bwana, tunaomba tukutane.
Tulia hapo hapo. Bana, hii ni kona ya mtaa na nimekuambia niko maeneo ya Kiwalani minazi mirefu hapa almaarufu kama Golani wanapokaa Waswahili wenzangu kama mimi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, maganda miwa juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso firigisi, ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndo wale ambao tunaoga kama tunamwagilia tofali. Tulia hapo hapo, nyuma ya kamera yuko mwanangu kabisa anaitwa Juma Kakunda. Mchongo ndio unaosikia siku ya tatu.
Naam, siku ya tatu ndo katika kupigiana simu yule akawaita sasa, njoo tukutane. Wakaja wakina mama hawa watatu wamevaa manikabu, si mabaibui yale.
Watatu.
Yaani wanaonekana maninja, sasa wamevaa kininja wala kina mama wale. Wanaonekana macho. Wakamwambia bwana, sisi tumekuambia uongeze siku ili tukae na watoto wetu tuongee nao.
Tulia hapo hapo. Wamevaa nikabu, manake sura zao zilionekana au hazikuonekana?
Walikuwa wanaonekana macho tu, macho tu.
Hawakutambulika.
Yaani hawakutambulika, hata mwenyewe hawajui anaongea na watu gani. Ila anaongea na wakina mama watatu. Wale wakina mama walisema, hebu tupe gharama ya vitu vyako vilivyoibwa. Akasema gharama ya vitu vyangu vilivyoibwa, kwa sababu wamerudisha furushi la nguo, vitu vilivyobakia ni 1,500,000. 1,500,000. Wale bila kupinga wala kuperuzi peruzi, wakatoa 750,000 wakamkabidhi, wakampa 750,000 papo kwa papo, 750,000.
Usiniambie. Hapo hapo.
Wakamwambia tarehe 15 tutaleta 750,000 kuja kumaliza. Hiyo haina maandishi, hawakuandikiana sehemu yoyote. Yule dada jana ndo kapokea hiyo hela 750,000,
700,000 kwa mama ambao bado hawajawajua.
bado hawajawajua. Ila wale kina mama wanavyosema slogan yao kwamba watoto wetu inawezekana nao wamehusika, wamekuja kujiami. Dada amesema nyie mnaamuaje mnilipe akati nyie hamjaiba? Akamwambia watoto wetu. Wakina nani sasa watoto? Hawataki kutaja watoto, ila wametoa 750,000, bado 750,000. Tarehe 15 ndio watamalizia hiyo hela, mwezi huu tarehe 15.
Tarehe 15 mwezi huu. Na dada amesemaje baada ya kupokea hiyo 750,000 na bado 750,000 nyingine?
Yeye sasa kwa sababu hana maamuzi, anawasiliana na kule kijijini kule alikotoka kule, kule ndo anakuwasiliana nako. Anawasiliana na kijijini kupata maelekezo kutoka kijijini.
Kwa fundi ambaye anataka kuitengeneza jambo.
Unajua mimi mwenyewe kusema kweli namuogopa, na nilimwambia mimi nikifanya ili tangazo, je, siwezi kupata madhara ya aina yoyote? Akaniambia wewe ni mtangazaji tu kwa sababu hauhusiki. Nikamwambia naomba unilinde, mimi natangaza tu. Naomba unilinde nisije nikapata tatizo. Akaniambia tangaza upate tatizo.
Na inavyosemekana Albadili ikisomwa, aliyohusika kuiba, aliyokwenda kuuziwa, aliyegusa inamkuta. Wanavyosemekana. Lakini
Mimi mwenyewe nasikia hivyo hivyo mashehe wanavyosema kwamba ikisomwa ile waga paka hata aliyekula tonge naye inamchukua.
na wewe ulivyokuwa mtaani wakati unatangaza hilo tangazo kwamba zimetoka siku 3 kutoka kwa huyo dada, ulikuwa nayo dada mnatembea naye au ulikuwa wewe peke yako?
Mimi nilichokuwa nashangaa yule dada alisema mimi mwenyewe nataka na mimi nizunguke. Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma.
Ngado kwa ngado,
Yaani mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa.
bampa kwa bampa.
Yaani nakueleza mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa yule mtoto jinsi alivyokuwa jasiri, anavyojiamini.
Na mitaani tangazo walikuwa wanalipokeaje? Kwa jinsi ambavyo wewe ni professional kwenye matangazo na watu walikuwa wanakuona kwenye matangazo, lakini wakuta kwenye tangazo la tofauti kidogo, watu walikuwa wanapokeaje kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaitangaza?
Wakina mama walikuwa wanasema mwenyekiti Muslim Dada ameweka ulinzi huku, ila kuna watu wanataka kumkwamisha kwenye ulinzi, wanakuja kuharibu huku kwenye majumba yetu. Ni afadhali sasa jeshi la polisi linapata msaada, afadhali sasa waganga nao watusaidie ili kukomesha hii hali, kwa sababu matukio yako mengi mtaani. Vibaka, hali ni ngumu ya maisha. Vibaka wanachukua kwamba kwenda kupata pesa, kwenda kuingia kwenye majumba ya watu. Lakini mwenyekiti wetu Muslim Mohamed Dada, mwenyekiti wa mtaa, anajitahidi kadri uwezo wake kuweka ulinzi huku, ila vijana wa moto baba, vijana wa moto.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Obedi alimaarufu Kamanda.
Dada ametokea wapi?
Dada huyu ni mtu wa Singida, lakini babake ni mtu wa Tanga.
Watu wa Singida mpo vizuri na watu wa Tanga imechanganyika bana. Kuna brother hapa, ngoja niongee naye. Jina lako nani?
Naitwa Shukuru Mwacha.
Taarifa hii ulipata wapi?
Taarifa hii nilipata kwenye kipaza sauti ambacho kilikuwa kinatangazwa na ndugu Obedi Mwamtobe almaarufu Kamanda. Na nilikuwa niko maeneo ya mtaa huu, mtaa wa Yombo, kata ya Kiwalani, mtaa unaoongozwa na mwenyekiti Mohamed Muslim Dada ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa wetu. Kwa hiyo niliposikia habari hiyo kwanza nikastaajabu kwa sababu mwenyekiti amefanya mambo makubwa katika kuimarisha ulinzi katika mtaa wake, lakini nikasema hao vijana yawezekana walijiongeza kwa namna ambavyo wao wanajua, wakafikia hadi hatua ya kuingia na kufanya huo uharamia. Lakini taarifa jinsi ilivyotangazwa kwa siku ya kwanza, nikaona labda ni mambo ya ubabaishaji tu, kwamba wanatishatisha. Lakini siku ya pili nikasikia kuna jambo lishafanyika. Kwa hiyo niliposikia jambo limefanyika, nikaona sasa tunaenda sehemu ambayo inakuwa ni salama zaidi, kwa sababu kama ikitokea kwenye nyumba ya kwanza mtu akafanya hivyo, basi ni wazi kwamba hata nyumba ya pili, ya tatu, vijana hawataweza kufanya mambo kama hayo, kwa sababu wanajua mtaa yuko huyu dada ambaye amefanya jambo la namna hii. Kwa hiyo tukiingia tena kwenye mtaa huu, maana yake watapewa ushirikiano. Kwa hiyo tutaendelea kupigwa hapakati chembe kidevu. Kwa maana hiyo nachoweza kuzungumza kwamba kwenye mtaa wetu sasa hivi naweza kusema tuko salama salmini kwa kupitia mwenyekiti wetu Muslim Mohamed Dada. Lakini hata na huyu dada alichokifanya, wako ambao hawaamini, lakini na mimi naweza kusema msiendelee kuamini, ila kinachofanyika hichi tutaona yanayokuja, yajayo yatatufurahisha.
Wakati tangazo linatoka na kusikia kwako, vijana mlikuwa kwenye wakati gani?
Binafsi mimi nilikuwa kwenye kustaajabu, listaajabu kama mambo ya Albadili tena, Albadili inakujaje? Mtu ameiba na ameshatokomea anapigwa Albadili. Tena Albadili yenyewe inaenda kupigwa huko kijijini mbali kabisa, alafu mwamba ambaye amechukua yuko maeneo ya huku na ameshasepa zake.
Mbali.
Hii inakuwaje? Kwa hiyo mimi sikuamini hivyo vitu hapo awali, lakini baada ya kusikia mzigo umeanza kurudishwa kidogo kidogo, na pesa juu, nikaona sasa hii kitu hii huenda nao wameenda kuchungulia kwa babu yao, alafu habari wakaipata, kaona hapana, ya maji marefu, acha turudishe.
Naomba sana nikumbushe jina lako bwana.
Jina langu naitwa Shukuru Mwacha.
Bwana Shukuru Mwacha amezungumza. Ngoja twende moja kwa moja kwenye tukio lenyewe kwa dada, tujue ana mbinu gani ya kivita ambayo imesababisha vijana ambao wameenda kuvunja na kuchukua mali zake ndani wakati yeye yuko mkoani na kurudi Dar es Salaam na kuanza kutangaza kwamba anasoma Albadili na kukodi kipaza cha sauti cha kamanda, na siku ya kwanza ya pili wameanza kurudisha mali. Kamanda, tumefika maeneo hapa
Nyumba yenyewe ndio hii hapa. Hapa ndo sehemu yenyewe husika, nyumba yenyewe, eneo la tukio. Eneo la tukio ndo hapa tunapoelekea. Mlango wenyewe ndio kama ule pale unavyoona pale mbele. Ule ndio mlango wenyewe ule.
na vijana wanaonekana walipitia huku au?
Ndio mlango wenyewe walipopitia hapo. Hapo mlango.
Vijana mafundi.
Bwana, mimi nakueleza, mimi nasema hali hii ni afadhali sasa jeshi la polisi lisaidie na waganga. Arubadili tu ndo kila kitu. Mlango wenyewe ndio huu hapo.
Nipeleke bana. Bana, tumefika nyumbani ambapo dada aliibiwa.
Karibuni. Karibuni, karibu. Karibu.
Tumefika.
Muhusika ndio huyu hapa dada.
Ndio dada.
Ndio dada mwenyewe huyu.
Inasemekana kwamba dada huyu alikuwa amesafiri na baada ya kusafiri akapigiwa simu na baba mwenye nyumba kwamba huku bana limetokea tukio la uwizi, watu wamevunja na ndani wameiba kila kitu. Dada akasema usifunge mlango, na alipopata taarifa dada wala hakustuka, akacheka tu. Na baada ya hapo akazungumza na familia yake, akamrudia baba mwenye nyumba na akasema anarudi Dar es Salaam. Na alivyorudi Dar ilikuwaje? Dada anatuambia. Habari yako?
Salama hali yako.
Safi. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Zakia.
Umeupiga mwingi sana manake mtaa mzima unakuzungumza sasa.
Watazungumza kwa sababu walijua masiara kwa kitu ambacho nimetangaza, kwa sababu niliumia sana. Nilipofika nilikuta ni vitu vingi walichukua. Na maamuzi ambayo nilichukua, niliongea na familia yangu.
Wakaniambia kwamba nitangaze nisome Albadili. Baada ya kutangaza wengi walijua masiara. Siku ya kwanza, siku ya pili walirudisha vitu, baadhi ya vitu. Nikaendelea. Jana ndio wamemaliza kila kitu.
Yaani nasikia ilikuwa ni mguu kwa mguu, kamanda ulimlipa shilingi 15,000, 5,000 kila siku, na mguu kwa mguu wewe na kamanda kila mtaa.
Kamanda alipwa kwa siku 15,000, kipaza sauti 10,000. Bodaboda alipwa 10,000 kwa kila siku.
Familia ulivyokaa naye baada ya kuambia kwamba umeibiwa, umepata taarifa ya kuibiwa ukiwa kule mkoani, familia ilisemaje na mlikaa kikao cha aina gani?
Tulikaa kikao cha familia, ni cha kawaida tu. Hatukushtuka kwa sababu sio mara moja mimi kufanya hivi, ni mara ya pili. Niliwahi kuibiwa pikipiki Buguruni Chama. Na sikutangaza, ila nilifanya na ikatokea. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kwenye swala langu.
Ilitokea nini?
Walikufa baadhi ya watu, wengine ni vichadi leo, mmoja wapo yuko Tabata, Segerea.
Kwa hiyo hii inakuja kwa mara ya pili Kiwalani, Golani, imetokea, imevunjwa nyumba, na baada ya hapo umetangaza na watu wameanza kurudisha. Siku ya kwanza kukuta nguo zako zimewekwa nje, na inasemekana nguo baadhi yake zilikuwa mbichi, yani ulikuwa ushaanza kuzivaa. Ilikuwaje?
Sikushtuka sana kwa sababu nina uhakika na kazi yangu. Nilitaka kuwaonyesha wale watu ambao ni wadokozi, wakina mama, vijana, watu gani, kwamba sina masiara kwenye hili swala. Waache wizi, waache udokozi.
Ulishikilia kidete.
Ndio hivyo yani.
Hujalogwa mwanamke. Ni mbinu gani ya kivita ambayo unatumia ambayo sisi wengine hatuijui kabisa?
Sijalogwa, sina. Hiyo ni siri yangu.
Haya ni mazito ambayo yametokea pande hii. Unaambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona ni haya. Dada anakuambia yeye wala ana mbambamba, ukichukua chake kazi unayo. Ndugu yangu niambie, nikasikia mama wa wale vijana ambao walifanya tukio hilo walikutafuta wakiwa wamevaa nikabu, yani sura zao hazionekani, na kukabidhi shilingi 750,000. Ilikuwaje?
Mmoja ni mama ni wa makamu, hakutaka kutoa nikabu. Mmoja ni mwanaume, alidai yeye ni dalali na mstiri kwa jina.
Wewe unamjua?
Simjui, lakini alitaja jina lake, ila siwezi kusema kwa sababu aliomba nisitaje. Na sikupewa 700,000, nilipewa 1,000,000 na bado hela nyingine tarehe 15 inatoka.
Wewe ulikula milioni 1. Milioni 1 pa bado 500,000.
1,000,000 na haikuwa kimaandishi, tulipeana tu sisi kwa sisi. Lakini pia serikali bado wana jukumu lao, wanaendelea na kazi hiyo. Bado halijaisha. Bado linaendelea.
Hii inawafundisha nini vijana wadokozi? Unataka kuwaambia nini kupitia wewe vijana wale wadokozi wa mtaani?
Waache udokozi, wafanye kazi, watafute hela. Pole pole tu, riziki zipo mahali popote. Tamaa sio nzuri.
Kuna sehemu za kugusa bana, lakini hapa ukigusa umenaswa. Piga kelele kwa kunaswa kwake.
Hapa kwa Diwamba ndo kwa Musa, usipoilamba utainusa. Ndo hapa.
Unasema?
Hapa kwa Diwamba ndo kwa Musa, usipoilamba utainusa.
Yaani hii maana yake ni nini?
Hapana chezea.
Hilo maneno haya yana maana gani?
Hata ukiiba ukaenda ukatupa ukasema narudisha, natupa barabarani ukuta, lakini bado kitu kitakukuta tu kizito.
Maneno kuntu hayo.
Maneno kuntu, maneno pambe.
Hebu niambie, wakati unapata taarifa kwamba kuna albadili inasomwa, wewe uliichukuliaje?
Kwa mimi nilisema sawa sawa, kwa sababu udokozi sasa hivi umeingia sana. Watu hatulali majumbani kwetu. Kuna jirani mwingine naye kule aliibiwa. Kwa hiyo kama kuna tabia za watoto wetu jamani, tukae na watoto wetu tuseme nao. Udokozi sio mzuri. Tuwafundishe watoto wetu kupambana. Alichokifanya Zakia ni sawa sawa, kwa sababu ni mali yake, ujue alikoitafuta.
Piga kelele kwa Zakia wake. Sasa Zakia ameonyesha mfano kwa wadokozi wadogo wadogo kwamba mnapodokoa dokoa kuna vitu vya kufanya bila nguvu. Unatangaza tu mtaani, wanaleta wenyewe. Wanaleta, wanakuta nje nguo zako, pesa wanaleta. Tena wazazi wao wanajitokeza. Kunawezekana kwamba kuna baadhi ya wazazi wanajua watoto wanafanya kazi hizo na ndio maana wanakuja kulipa wakiwa wamevaa nikabu. Zakia, si wataje tu.
Wao walidai kwamba wana wasiwasi na watoto wao.
Nikamwambia utanilipa vipi hela wakati huna uhakika kama mtoto wako kaiba? Oh, sisi ni wazazi, sisi ndio tunajua utumbo wa uzazi, sijui ulivyo utumbo wa uzazi, sijui vitu gani, mimi sijui. Mimi nikamwambia niacheni, mimi namkabidhi Mungu, sio mimi ninayefanya, namkabidhi Mungu.
Na baada ya kuja kukulipa, ndamani nijue kwanza, kwa sababu ulivyokuwa mkoani mlikaa kikao kama familia na huku umelipwa wewe uko peke yako. Uliongea nao vipi familia kuwashawishi, jamani tuachane na hili swala, au swala bado familia linaendelea nalo?
Kauli ilikuwa mimi ndio nilikuwa mtu wa maamuzi. Kauli yangu ya mwisho ilikuwa inasikilizwa mimi. Kwa wasingeleta hela jana, mimi leo nilikuwa natoka naondoka. Baada ya hapo ambacho kingejiri nafikiri kamanda angewaleta.
Jamani Zakia Tawile, nashika mikono, nashika miguu Zakia. Zakia umeupiga mwingi. Zakia. Umeupiga mwingi.
Ndio hivyo ambao analeta masiara, Albadili sio masiara naambia. Albadili sio masiara. Mimi sio mjinga mpaka nilipe hela kipaza sauti kulipa watu bodaboda, mimi sio mjinga. Nina uhakika na hichi kitu. Na vinatokea baadhi ya watu wanajua, sio vigeni kwao, ni ubishi tu. Kwa hiyo ndio tutaenda hivyo hivyo.
Hii inaonekana kwamba pamoja na tukio hili kutokea, lakini majirani wa maeneo haya wameamua kuungana na Zakia. Inapotokea tatizo, kipaza sauti ni kwa kamanda, wanapiga piga sauti. Ukichelewa kurudisha mali ya mtu kama umeiba, unapigwa nduru, unapigwa albadili, unasimama hivi. Zakia, utawasaidia majirani zako kwa kuhakikisha kwamba uwizi sasa unapotea kwenye kitongoji hichi cha Golani?
Ni wao wenyewe wakionyesha ushirikiano na wapa. Lakini ambao wataona pia ni masiara au wataona tumeedit waendelee.
Mambo ni mengi, mambo ni moto kama ulivyoona mtazamaji wa Global TV kwenye kipindi cha Kona ya Mtaa. Sasa tumekutana na mwenye nyumba. Baada ya kuamka asubuhi na kukuta mlango wa mpangaji wako umevunjwa na uangalia ndani ukakuta hakuna kitu na mpangaji yuko mkoani, nini ulifanya?
Nilichukua simu nikampigia simu. Yeye akaniambia usiwe na wasiwasi, na mimi nilijua kabisa huyu aloiba anajitafutia matatizo.
Yeye alikwambia hivi.
Mimi mwenyewe moyoni kabisa, lakini sikumwambia mtu. Aliyeiba anatafutia nini matatizo?
Kwa nini ulijua mama mwenye nyumba?
Kawaida, kwa sababu sisi wenyewe waga tunashirikiana kwa watu wapumbavu kama hao.
Hii ni timu ambayo inashirikiana. Alivyojua ndo ameiba, akajua huyu aliyomwizi amejitafutia matatizo. Na baada ya hapo nini kilifuata?
Nikaenda kutoa taarifa kituoni.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikaendelea kuwasiliana na mwenyewe, akaniambia achana nao, fanya mambo yako.
yani wala watu hawana pupa, wala hawaogopi, wala hawajastuka. Watu wamesafisha chumba kizima, lakini akamwambia wala yani endelea kufanya mambo yako, mimi narudi. Mwamba aliporudi ndio shughuli ilipoanza. Tulia. Asante mwenye nyumba. Unaitwa nani?
Naitwa Mundende.
Huyu
Mwambia sisi tuko live.
wako live. Wako live. Kwanza jitambulisho, unaitwa nani?
Naitwa Amri Chande almaarufu Kimti. Bwana, mimi siku ya tukio nilifuatwa nikaambiwa, nikaja kuangalia huku na majirani zake binti, nikaona wakasiana naye, basi nikaambia endeni na kazi zenu jamani.
Wewe mjumbe ulitoa ruksa watu waendelee na kazi yao.
Endelee na kazi.
Tangazo lilipoanza mjumbe,
Nikawaambia vijana jitahidini. Tangazo mliona, jitahidini. Kama mtabisha mtaona cha moto.
kweli vijana wakajitahidi kurudisha mali.
Ubishi waache, wasirudishe. Japo kuna wengine wanasemaje, hao sio wezi, baka vidokozi dokozi, mwizi arudishe. Ngambia haya, pambaneni. Kama mtaweza jalamba, pambaneni. Kama jalamba limewashinda rudisheni. Lakini matukio tunaona vijana wanarudisha bwana.
Kuna mmoja kati ya madalali ametajwa.
Ila binti kamfanya asili kidogo, labda
Na mjumbe si unamjua?
mimi sijamjua, hajanitajia shekhe. Ila dalali kwa mujibu wa binti anavyosema Zakia.
Lakini ni dalali.
Kwa hiyo
Yake pesa imechangwa haraka, milioni kwa haraka, ndugu yangu imerudi.
au tuwaonyeshe. Au tuwaonyeshe.
Tuonyeshe.
Zakia tuwaonyeshe.
Hela ipo kwenye account.
Ipo kwenye akaunti bwana.
Sawa?
Na haijaisha bado.
Haijaisha bado.
Inaendelea.
Sawa.
Kwa hiyo Gabi, tunataka kuambia vijana, kazi zipo nyingi, japo wanasema nyewe ajira hakuna, lakini kazi zipo nyingi. Wakiamua hata kukota chupa, kuosha vitu, kazi zipo. Kuosha yaani barabara, kazi zipo. Yaani ajira ndogo ndogo zipo. Sio mpaka uwe mkurugenzi au waziri au katibu. Kwa hiyo kazi zipo ndogo ndogo, utafanya utapata riziki.
Ebane, mjumbe kazungumza bana. Linapotokea swala kama hili, namba yangu ni 0674 88 30 67. Nipigie niambie limetokea wapi, umefumaniwa, mwizi ameiba, amepigwa albadili, chochote, kona ya mtaa inakufikia. Hii ni Global TV, nyuma ya kamera naitwa Juma, mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.